Wanagonga, wanaanguka, maisha yao ya maana they don't have direction. In anything, before you make any decision, inquire God for direction. Somebody say direction. Maana kama una direction hata kwa maombi au ombaji tu nyekundu. Ni kwa nini watu wengi wanahitaji huduma kubwa, wanahitaji kuona Bwana, but you find they are still stagnating. They pray, ni kweli unaomba sana, but you can pray without direction. Na ukapata unazunguka pale mahali pamoja. You need direction of prayer. Uangalie uone utakapokwenda kuomba utakwenda namna gani, Bwana atakusaidia namna gani. May the Lord God give you direction this afternoon in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Sema amen. Dunia kaka makundi makakuri babashida balahadi ya nosa ikupee revelation, ikupee grace ya kuendea vitu zako na kurecover. Inasema akalimakosha kalalia akapanda nini?
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye kulia, hata walipokuwa hawana hata nguvu za kulia tena.
Machozi maendeleo imalela.
Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli.
Nani wengine na Abigaili. Endelea.
Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe.
Listen, listen. Hapa kuna revelation nataka uelewe. Daudi ni yeye amepeleka majamaa vitani na maombi. Na baada ya kurudi wamepata kila kitu kimeenda. Kuna wale watu waliokuwa na Daudi, nataka uelewe nani wake. And that's why it has been happening in most cases, hata kwa madhabahu. Wale watu walioongoza, na hii ndio ilifanyikia hata Musa. Wale watu anavusha awatoe kwa Farao kule Misri. Inafika mahali wanamuuliza, sungalituacha kwa Farao kule tulikunywa maziwa na asali, ukwetie kuja ukuya ba umetuete tukwie. Kamba yangu umetueta tukwie, eh? Kiswahili umetuleta. Leo Kiswahili ni kukua ni kukufia. Eh? Eh? Pigia Yesu makofi mazuri. Umetuleta kufia mahali hapa. Musa anakasirika, lakini anauliza nitafanya nini? Amewatoa kule, amewatoa. And they cannot see the effort of Moses. Wakaka makadiria anakuja na wanawaambia afadhali ungalituacha kwa Farao, hapo ndio matekani. Na ndio maana watu wengi hawakufika. And sometimes Ngai wakuingilia mitihani. That's why Mungu aliwapitishia njia refu ya miaka mingi zaidi ya 40, mahali wangalikwenda na siku ngapi? Siku 3 na wapursue na warecover kile Farao walikuwa wamekamata, lakini alitaka kuona wale wako upande wake, wengine wakanung'unika, wengine wakakaria, wakageuka, wakazaila, wakamwambia wewe ulitutoa kule, ulitutoa, umetuleta tukufie hapa. Na hiyo ndiyo imebebwa na washiriki wengi na watu wengi wa Kristo, imani yao inapunguaka haraka sana. Wewe tumetoka all the way, nimekufunza battle za ulimwengu wa rohoni, lakini just a slight mistake of pastor uko na wa ajawi wakatule yao ka alo mpita moko alo tabitiobo alo konite power alo laite family sio na wamesahau na kule uliko kwatoa. Mwanadamu anasahauliki haraka, ndio namwambia nikufunze vita mingi, wakati watainua level ya vita na wewe uinue vita, uvuke futi 10 juu yao. Sema amen. Likakaka makadiri lirekelia. Andiko linasema ya kwamba Daudi alipomaliza hivyo, wakamgeukia wakataka kumalizana naye.
Kitawa ndiye ametoka kuwaonyesha jinsi ya kupambana na vita ya kumlilia Mungu, lakini baada ya kurudi wamepata mali zao, nyumba zao na vitu zao zimeteketezwa na wote kadiri
Kakaka makabila lula hala malashua. Sema hiyo nitatafsiria baadaye. Maana akawageukia, akawaambia, "We need to confront God." Wakamwambia, "Tutamalizana nao." Sema Bwana Yesu, yule haraka haijapigwa kumalizana naye aishi kabla ya mimi. Hiyo inaitangwa kufahamia kabla hawajakufahamia. Nilikwambia niko aje na kizungu. Eh? Mnasahauliki haraka. Eh? Eh?
Yeah, offensive and what?
I love that. Niko offensive and defensive prayer. Unarushanga mishale wakiwa kwa territory zao before watupe. Unawachokoza. Maana ukikosa kuwachokoza utamalizana nao ukiwa umelala. Maipita ukwambia baba sasa nimezi nimejeke nicho nikalilwa kwikalilwa ni mundu letu muno. Alafu uno ni kwa.